Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kuhusiana na kile ambacho walichoweza kukifanya msimu ambao umekwenda kumalizika na ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kombe la FA yani Azam Sports Federation Cup wakiweza kulichukua pamoja na kufika fainali. Hayo yote ni mafanikio ya Dar Young African ambao ameweza kuchagizwa na kikosi bora kabisa ambacho wako nacho katika kikosi chao Dar Young African katika msimu huu mkubwa kabisa ambao ulikwenda kutamatika hivi karibuni. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na upande wa kikosi cha klabu ya Dar Young African ambao umesheheni majina makubwa kabisa kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania ambao wameweza kufanya mjumuisho wa wachezaji ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African. Sasa baada ya Dar Young African kuweza kufika hatua nzuri kabisa ya mafanikio makubwa, wachezaji kuonekana, vilabu kuweza kuvutiwa na wachezaji hao, sasa unaambiwa imekuwa ni mwiba mchungu ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African, kwa sababu kila mchezaji sasa hivi unayemgusa anakwambia anataka kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Dar Young African baada ya kupokea ofa nono kutoka kwenye vilabu vingine vikubwa vya nje. Sasa baada ya ile tetesi ya kina kocha Nasreddine Nabi, na ukaweza kusikia kwamba ameweza kuondoka, benchi lake la ufundi kuwekwa pembeni. Pia sasa ukasikia na tetesi kuhusiana na Fiston Mayele, hizo bado hazijaweza kuthibitishwa, lakini taarifa ikufikia kwamba beki ambaye amekuja alikuja kusifika hivi karibuni, waziri wa maji, hapa nazungumzia bwana LOMALISA Mutambala. Unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambayo sio kwamba ni machachali, hapana, ila tu uwezo wake ambao ameko nao katika eneo lake la beki namba 3, amekuwa ni moja kati ya beki ambaye anasifika kwa namna ambavyo anavyocheza, tackling zake na namna ambavyo akitoa cross zake zile zimekuwa sifa moja kubwa sana. Sasa LOMALISA unaambiwa ameweza kukiwasha huko katika viongozi wa klabu ya Dar Young African ni baada ya kuweza kuwatumia barua ambayo kila mmoja kuweza kuamini kama LOMALISA anaweza kaandika barua hiyo kwa nyakati kama hizi. Sasa unaambiwa beki wa Yanga Mkongo Joyce LOMALISA Mutambala amewasilisha barua rasmi jioni ya jana, ikiwa ni kwa uongozi wa klabu ya Dar Young African, akiweza kuomba kuvunja mkataba wake uliosalia mwaka mmoja. Yale ya Feisal Toto Faisal alivyoweza kuomba kuvunja mkataba wake kwamba anataka kuondoka na aliwarudishia mpaka pesa. Sasa itakuwaje sasa kwa Joyce LOMALISA? Sasa unaambiwa Joyce LOMALISA Mutambala amepata ofa nono kutoka RS Berkane ya kule nchini Morocco, ambao alikwenda Clatous Chota Chama, aliondoka akaenda Tuisila Kisinda, lakini wote walirudi, sasa hivi wapo NBC Premier League. Unaambiwa Joyce LOMALISA baada ya kupokea ofa hiyo kutoka Morocco ya kutakwa na Waarabu hao, hadi sasa Yanga hawajajibu chochote juu ya maombi ya Joyce LOMALISA Mutambala juu ya kuweza kuondoka kwake ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku Yanga sasa hivi ikiweza kuhaha kuweza kuwabakisha wachezaji wake muhimu. Wanatokea vijana wengine wanakuambia kwamba wanataka kuondoka. Sasa hapa ndo shughuli itakapozidi kuwa mbaya kwa kikosi cha klabu ya Young Africa, kwa sababu sasa hivi kila timu imekuwa ikiweza kutolea macho wachezaji wa klabu ya Young Africa. Ni hivyo sasa itakuwa ni kibarua kizito kwa Engineer Hersi kuendelea kuwashawishi wachezaji hawa waendelee kubakia nao msimu ujao. Hili ni jambo ambalo sasa hivi Yanga wanapambana nalo zaidi, na kwa timu ambayo inafika maeneo mazuri kwenye mashindano haya ya shirikisho na klabu bingwa huwa inatokea. Uliona hata kwa Simba Sport Club walivyokuwa walimpoteza Luis Miquissone, wakampoteza Clatous Chama. Hivyo basi sasa hivi ni zamu ya Young.